Na mtazamaji, hebu fikiria hili. Alilazimika kusitisha masomo kwa miaka 2 mfululizo baada ya kugunduliwa kwamba ana ugonjwa wa lukemia.
Na alisafiri hadi India kwa ajili ya upandikizaji wa mafuta ya mifupa, akapigana vita vikali zaidi maishani mwake na hatimaye akarudi mwaka 2024 kumaliza mwaka wake wa mwisho wa shule ya sekondari.
Licha ya kila kikwazo, alifanya mtihani wa KCSE na akatamba kwa alama za juu akipata A katika kila somo.
Naam, ni nani? Ben Kirui na maelezo zaidi.
Chemistry A, Geography.
Melvin Timtim Chebor kutoka Kapenguria anajivunia kuwaonyesha wadogo zake matokeo yake ya ajabu katika KCSE. Safari yake ni ya kipekee, simulizi ya kushangaza ya uvumilivu na ushindi dhidi ya hali ngumu. Masomo yake ya sekondari yalikuwa yameanza tu kabla ya changamoto kubwa kumkumba. Kwanza, aligunduliwa kuwa na lukemia, hali iliyomlazimu kusitisha masomo na kusafiri hadi India kwa matibabu. Baada tu ya kutoka hospitalini, baba yake alifariki kwenye ajali ya barabarani na kumpa yeye na familia yake pigo kubwa.
2022 was really bad for me, especially after I was discharged, my father passed away. And mind you, lazima tulikuwa tunafaa twende India tena. So it was really hard financially, kila kitu. 2023, hata emotionally it was very draining. Ilikuwa mbaya sana.
Pamoja na changamoto hizo, mwaka wa 2024 ulikuwa mwanzo mpya kwake. Alirejea shuleni akiwa na azma ya kufanikisha ndoto zake, ingawa athari za dawa za saratani zilifanya safari yake iwe ngumu zaidi.
Si ati nilikuwa nimerecover completely. It's not like chemotherapy na kuheal completely. So I had to go for a stem bone marrow transplant. So si tukaenda India. So the whole of 2023 I was in India, I was outside the country. So 2023 sikufanya. And mind you, unajua so ukijua ufanye hautasoma, so I left the studying there, nikawachana na kusoma.
Lakini kwa msaada wa familia yake, marafiki na walimu wa shule ya upili ya Kipsigis Girls, Melvin hakukata tamaa. Alijituma kwa bidii, na wakati matokeo ya KCSE yalipotangazwa, wengi walishangazwa. Melvin alipata gredi ya A katika masomo yote na alama ya juu ya pointi 84.
I really read. It's hard. 2 years, unajua unasahau sana. Kama hata ukikuja holiday hiyo kidogo ushasahau, imagine karibu 2 years. Then there were new set books, 6 of them, 3 from English, 3 from Kiswahili. It was hard, lakini nilisoma.
Akiwa na ndoto ya kuwa daktari wa upasuaji, Melvin ana azma ya kushinda changamoto za kifedha zinazoikumba familia yake na kuendelea na elimu ya juu. Katika eneo la Ngong, hadithi nyingine ya kuvutia inajitokeza. Joshua Musembi Kariuki ni nyota mwingine aliyeonyesha uvumilivu wa ajabu ili kufanikisha safari yake ya elimu ya sekondari.
Sikuwa shule huo mwaka wote, na nikarudi, na walimu walinisaidia sana, walini support na wazazi pia, nikaweza kuendelea na masomo yangu, na nashukuru Mungu kwa umbali amenileta.
Safari ya Melvin na Joshua ni ushuhuda wa ajabu wa uvumilivu na azma ya mafanikio. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.